Kwa nini mmechelewa kulipwa fedha zenu kwenye maeneo yale? Moja, mimi mbunge wenu ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini, wote mnafahamu. Tulipoenda kuhudhuria kushuhudia wenzetu wa mgodi wa Kabanga Nickel kule Ngara, wakati walipokuwa wanatolewa kwenye maeneo yao, nini walifanyiwa na malipo yapi walifanyiwa, ikabidi tushauri ili uende ukamnufaishe huyu anayelipwa. Ukiangalia tathmini ya malipo leo hii, ukitaka kulipwa hapo, tathmini itakayofanyika ni tathmini ambayo tumeitunga sisi wenyewe wabunge kwa mujibu wa sheria zetu. Japo kama mnafahamu, mlinisikia bungeni kwenye bunge lililopita, nilipiga kelele nikasema, jamani, watu wanaofidiwa kwenye maeneo ambayo yana madini waende wakafidiwe kwa kuzingatia thamani ya maeneo hayo ya madini. Mtu asiende kuthaminiwa eneo lake kana kwamba anaenda kuthaminiwa shamba la mahindi. Tuangalie namna bora ya kwenda kufanya uthamini wa hawa watu wanaofanyiwa uthamini kwenye maeneo ya madini. Serikali ilichukua ikaenda akaanza kulifanyia kazi mara moja, na nishukuru Mungu watu wa mgodi nao wakalichukua wakaanza kulifanyia kazi mara moja. Malipo ambayo nyinyi mmeletewa kule ilikuwa mnatakiwa mlipe takriban bilioni 11 kwa uthamini uliokuwa umefanyika. Bilioni 10 na ngapi? 11. Lakini wenzini yote bilioni 11 hizo mkataka hela zije haraka iwezekanavyo, yani haraka hela zile ziingie kwenye akaunti. Mkaanza mbunge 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 mbunge, wengine nikamwambia jamani tulieni. Sasa tukasema tunataka wananchi wetu wafidiwe maeneo yao kulingana na thamani ya maeneo yao, kwa sababu ni maeneo yenye yaliyokalia madini chini. Sawa, inawezekana hatujui thamani ya madini yaliyoko chini, si ndio jamani? Lakini lazima tufanane fanane na thamani ya madini yaliyoko wapi? Chini. Tukasema tunataka nyinyi watu wa mgodi mfate sheria za kimataifa kwenye kufidia hawa wananchi wetu. Mgodi wamekubali, na tunapozungumza sasa, katika watu ambao wanaenda kunufaika na hii, mpongezeni sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kusimama kidete kuhakikisha kwamba sheria hii inatekelezwa. Tayari malipo yameongezeka kutoka bilioni 11 ambayo mlikuwa mnatakiwa mlipwe. Sasa hivi mnaenda kulipwa takriban bilioni, imetengwa bilioni 26 ambazo mnaenda kulipwa kwenye maeneo haya. Sheria ambayo imeenda kutumika ni sheria ya kimataifa. Wewe utalipwa fedha kama unataka, wewe hutaki nani eneo lako, unalipwa fedha yako, unapewa fedha taslimu, inaongezwa pale uthamini uliofanyika mwanzoni utaenda kuongezewa tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Kwa mfano, wewe ulikuwa unalima, una nyumba yako, si ndio? Unataka mimi nilipeni ardhi nyumba yangu mkanijengee Kahama, si ndio jamani? Kama utataka kujengewa nyumba, maana yake ni kwamba utalipwa eneo hela taslimu keshi ya ardhi yako, alafu utawaelekeza wapi wewe unataka kujengewa ile nyumba, wataenda kukujengea ile nyumba, na wakimaliza kukujengea ile nyumba utakaa chini ya uangalizi miaka mingapi? Watakulisha, watahakikisha ndani ya miaka miwili hiyo wewe unaishi na fedha yako taslimu ukiwa nayo. Hebu mpigieni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wametuthamini uthamini, lakini kazi zao wanazozifanya mle ndani wanatutimulia vumbi wanapofanya kazi zao. Tunapata shida kubwa sana Mheshimiwa,
Vumbi linatoka wapi?
linatoka mle ndani kwa sababu wanafanyia kazi zao pembezoni mwa fence pale karibu karibu.
Sawa, na hizo nyumba ndio ambazo zinatakiwa zilipwe.
Ndio sisi tumeona kwa sababu wametufanyia uthamini, ndio wameamua kututimulia vumbi mpaka tunashindwa hata kupata, tunakula ovyo ovyo, vumbi kwa wingi.
Sawa.
Mheshimiwa, liangalie hilo.
Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri wiki ijayo mnaanza kusaini malipo. Hela zenu ziko tayari, si ndio?
Asante sana, nilikuwa hapo tu.
Kwa hiyo wiki ijayo unakula noti.
Mimi kwa jina ninaitwa John Nkirijiwa Made. Nina hoja lakini sio swali. Mbunge, ndugu mbunge, mheshimiwa mbunge, mimi nina jambo moja tu la kukushukuru. Tangu tupate jimbo hili, mimi kwa mawazo yangu hatujapata mbunge mwaminifu kama wewe, lakini wewe unasema kweli ambapo hapawezekani. Unasema kwamba ndugu zangu, Hapa hapawezekani. Unatupa moyo wa sisi kukuchagua tena. Ninakushukuru sana kwa hilo mbunge. Yaani na mimi ninakuombea kazi njema, upige kazi. Usije ukafikiria kwa wale wanaokusema vibaya. Wapo, hata Yesu alisema vibaya. Wengi. Yesu alikuwa anaponya wagonjwa, lakini watu wanamuita kwamba huyu tunamjua kazi zake. Kwa hiyo na wewe mbunge usisite. Mimi ninashukuru sana kwa kazi unazozifanya. Jimbo hili kabisa kwamba uibadilishe iwe kama wilaya. Mimi ninakupenda sana mbunge. Kwa hiyo mimi nakupongeza.
Asante.
Chapa kazi. Asante.
Asante.
Kitongoji cha Roma tulikuwa tunakusubiria sana, tumetokewa na mtikisiko ambao umetokea kwenye mgodi wa Barrick Bulyanhulu kiasi kwamba tumeathirika sana, nyumba zetu zimechanika kwa kiasi kikubwa. Kishindo kilipiga karibia mara tatu siku moja, lakini baada ya kupeleka malalamishi kwa mtendaji wa kata, na yeye amejitahidi kwa juhudi zake mpaka community wakaja, wamekuja, tumewaambia matatizo yetu, lakini wakawa wanaendelea kutujibu majibu ya kutukatisha tamaa. Mara wanatuambia kwamba mtikisiko limetokea ni tetemeko, lakini tukapambana tukawaambia tetemeko litapiga tu kitongoji cha Roma na Mwabagikulu peke yake, wakati tetemeko linapigaga kuanzia hata Igwamanoni linakuja tunalisikia. Mheshimiwa, sisi tunakuomba sana, nyumba zimechanika, alafu bado tukinakuwa tunapangwa baada ya wiki, tukienda kwa mtendaji wa kata anawapigia anasema kwamba wiki moja tuwasubirie, tukienda tena wiki moja. Sisi tunalala kwenye mapango sasa hivi.
Naitwa Rebecca Polepole Rufuta, naipenda CCM. CCM oye!
Oye.
Mimi naombi tu kwa mheshimiwa mbunge, na mimi ni mmojawapo wa wale wasaminiwa wa mashamba Mwabagikulu. Awali ya yote, mheshimiwa mbunge, napenda kukupongeza kwa jitihada zako zote, umeweza kutupambania. Mungu akubariki sana. Nina hoja au ombi kwa mheshimiwa. Sasa hivi mheshimiwa, tunaenda kulipwa pesa zetu muda ambao umeenda sana kupata mashamba ya kulima, hata viwanja vya kuweza kununua kujikizi na mahitaji yetu kama tulivyokuwa tunaishi. Ombi langu basi kwako mbunge, nilikuwa naomba hivi, mtupe kibali cha kuweza kulima mwaka huu, maana kulingana na jiografia yetu ya Kakutisa, yani yote ameshalipiwa pesa, wamesha kodi, wameshaanza na kuandaa. Mimi ambaye ninayeondoka leo au wiki ijayo nitaenda kupata wapi shamba la kulima? Ambapo tulikuwa tunalima shughuli zetu zote zililala, maana walituahidi. Wao wenye kututathminia walijiingiza kwenye siasa, wakashindwa kutuambia ukweli mheshimiwa, na wenyewe wakawa wanasiasa. Wakatuambia baada ya miezi hii mitatu mtapewa pesa zenu. Sasa hivi mwezi wa 7 mheshimiwa, watu shughuli zetu za kulima tukaacha kulima dengu, tukaacha kulima viazi, mihogo, tukategemea kwamba miezi mitatu tutalipwa pesa.
Lakini je, wa pili amezungumzia habari ya wa pili amezungumzia nini? Yeye ni mkazi wa hapo hapo. Na kwangu alifika ukatathmini. Lakini nimeshalifanyia kazi. Nafikiri hata siku tuliongea. Kuna timu baada ya kukaa tumejadili na waziri, kuna timu imeundwa ambayo inakuja kwa ajili ya kufanya uchunguzi rasmi, afu tuone hatua za awali zinazofuata. Kwa hiyo hilo nimeshalifanyia kazi haraka sana toka siku ile mliniambia, kwa sababu nilikuwa sina taarifa. Baada ya nyinyi kunipigia simu nikaanza kulifanyia kazi na tukafikia mwafaka kwamba tume ile ije, watu wa tume waje kuchunguza waone ni nini kinaendelea ili tuende. Na hata nyumba yangu mimi pia imekatika katika. Kwa hiyo wao watakuja wataona namna bora ya kuweza kunani. Sasa kwa mama yangu huyu amesema wamechelewa, ni kweli kama nilivyoeleza mwanzoni. Mchakato ulikamilika mapema na fedha iliyokuja imepelekwa inatakiwa ilipwe ni bilioni 11, si ndio jamani? Tukasema wananchi wetu, kwa nini kule Tanzania moja kuwe na upishano? Kwa nini na nyinyi msilipe kutokana na sheria ile? Tukasema zimeongezeka kutoka bilioni 11 mpaka bilioni 26. Maana yake ni nini dadangu? Ni kwamba hela ulikuwa unatakiwa kulipwa, kama ulikuwa unalipwa milioni 2, basi inaweza ikaenda mpaka kwenye milioni 10 au milioni 10 na kitu. Lakini tukasema kama ni shamba tu au kama ni nyumba, wanaweza kukujengea nyumba, na wamesema watakupa uangalizi. Maana yake hii ya wewe utalima wapi, utafanya nini? Wao watakupa uangalizi ndani ya muda huu ambao nimeusema hapa, kwamba wewe utakulaje, Utaishije ndani ya miaka hiyo ambayo wao wameweza kunani. Kwa hiyo tukisema kwamba sasa jamani, hebu sisi mtulipe lakini mtupe mwaka mwingine, tutaenda kukuza migogoro ambayo mimi migogoro siitaki tena. Panda juu na wapangaji wako watalipwa, na kama shamba lako ulikuwa umekodisha, wale waliokodisha nao wataingia huko huko kwenye kulipa. Kama ni nyumba ulikuwa umepangisha wapangaji, na wao wanapangaji wanaenda kunufaika. Maana yake ukichukua bilioni 26, ukitoa bilioni 11, zimeongezeka bilioni ngapi hapo? Bilioni 15 juu zimeongezeka.